Kuwa nuru yako imekuja. Inuka uangaze wewe, inuka uangaze wewe, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja. Sisi watoto ni nuru, sisi watoto ni nuru, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana. Sisi watoto ni nuru, sisi watoto ni nuru, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana. Sisi watoto ni nuru, sisi watoto ni nuru, acheni tuangaze katika
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya kwaya ya watoto. Aya, hiyo bado haijasikika. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya kwaya ya watoto. Amen. Basi niwakaribishe watoto wa Aya kwa Moyo. Wakati anakuja tuwapigie makofi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 mstari wa kwanza. Na nasema inuka uangaze,
Kwa kuwa nuru yako.
imekuja na utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema, niiteni nami nitaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mwanzo 1:1 nao nasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 16, naye inasema, je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha, usije ukashiba na kuitapika.
Yesu asifiwe. Nenda kusoma Mithali 21 mstari wa 17, neno nasema mtu apendee anasa atakuwa maskini, apendee mvinyo na mafuta atakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 17, neno nasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakinena kukuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 16, naye inasema je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha usije ukashiba na kuitapika. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kusoma Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kusoma Yohana 1 mstari wa kwanza, neno nasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko Mungu, naye Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari wa Efeso 6 mstari wa kwanza, naye nasema, enyi watoto watieni wazazi wenu katika maana hii ndio haki.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Mathayo 5 na anasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Tasoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, nao nasema, nami nitarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma Luka 18 mstari wa kwanza, nao nasema, akaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 1 mstari wa 10, nao nasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yohana 3 mstari wa 16. Inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja mstari wangu ambao unatoka katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4 nao nasema, furahini katika Bwana tena nasema furahini.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari wangu wa moyo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nao nasema, yafahamu sana aya isemayo Bwana atakupa hakika katika mambo yote.